Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki. Kongore zako nyingi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Ni hivi, katika ulimwengu wa kianalojia, suala la umiliki binafsi wa silaha lilikuwa ni shughuli pevu hadi uulizwe ama aulizwe balozi, ndugu jamaa na marafiki wa karibu kujua kama ni mtu wa hasira za haraka, haukawii kuchomoa mguu wa kuku, pengine una uchizi fulani, na ukakuta jamaa ukikwambia tu wewe fala, unatoa bastola na kupiga hewani ama unamlenga mtu. Kidijitali sasa ndio tunapelekea maombi mengi ya kuomba kumiliki ndusu hizi kwa masharti nafuu, na ndio ulimwengu wa leo. Sema sasa jeshi la polisi mkoani Mbeya limeona mbali sana, yani kiona mbali chake kimeangazia mbali sana, na hata kwa hawa jamaa zetu wa makampuni ya ulinzi ni shida, ni tatizo. Na pengine ukimuuliza anayemiliki silaha, unazifahamu walau kanuni nne za kumiliki silaha, utakuta amna, yani hajui kitu. Ndio hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limeyataka makampuni binafsi na ya ulinzi na watu binafsi wanaomiliki silaha kuzingatia na kufuata sheria na kanuni za umilikaji wa silaha ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Akizungumza hivi karibuni katika mafunzo maalum ya kuwajengea uelewa na uwezo wamiliki walinzi wa makampuni binafsi ya ulinzi na watu binafsi wanaomiliki silaha wilayani Mbarali mkoani Mbeya, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Benjamin Kuzaga amezungumzia haya.
Tuko katika wilaya ya Mbarali kwa ajili ya kukutana na wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi, kukutana na wamiliki wa silaha binafsi, kuhakikisha kwamba tunawapa elimu na kuwajengea uwezo wa kumiliki hizo silaha, lakini pia kufahamu matumizi sahihi ya hizo silaha na pia utunzaji. Tumeona kwamba kumekuwepo na changamoto katika matumizi, wamekuwa wakizitumia kinyume na ule utaratibu ambao waliuomba kwenye kamati za ulinzi na usalama kuanzia kijiji, kata mpaka kamati ya usalama ya mkoa. Sasa kumekuwepo na baadhi wana misuse matumizi ya hizo silaha. Ndio tukaona sasa tusiwaachie tu, tuje tuwajengee uwezo ili waweze kuelewa. Tumeona wengi pia wanazisahau kwenye maeneo ya starehe, sio hapa Mbarali lakini maeneo mbalimbali. Sasa tukaona ni bora tufike kwanza kuwaona hao wamiliki, waweze kuwapa elimu utunzaji wa hizo silaha na matumizi yake, lakini namna ya usafishaji wa hizo silaha, kwa sababu wengine wanasema ni mbovu, tukija kuziangalia unakuta ni nzima, ni kwa sababu hawazisafishi. Kwa hiyo changamoto tumeweza kuwaelekeza namna gani wanaweza kuzisafisha silaha zao zikawa nzuri, zikawa zinafanya kazi kwa muda wote, lakini pia kuhimiza kuzitumia hizo silaha kwa kuhakikisha kwamba wanaimarisha ulinzi katika maeneo yao kwa kujilinda wao wenyewe na watu wengine, lakini pia kulinda mali zao, kuhakikisha kwamba haziingiliwi na hao wezi ambao wanakuja kuiba, kwa mfano wezi wa mifugo, lakini pia na wanyama wakali ambao wanavamia kwenye maeneo, waone namna ya kuweza kujilinda. Lakini pia tutashirikisha idara hii ya wenzetu TANAPA watusaidie kuona ni namna gani hao wanyama ambao wanavamia kwenye mazizi ya wafugaji wanawapa elimu gani namna ya kuweza kujilinda, kuhakikisha kwamba hao wanyama ambao wanakuja hawavamii na kuharibu, kuua mifugo na kuwaletea hasara.
Kwa jina naitwa Assistant Inspector Mgaza kutokea kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Mbeya. Leo katika kukutana na wadau wamiliki wa silaha za kiraia, makampuni ya ulinzi na watu binafsi, tuliwafundisha na kuwaelekeza baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunaona hayako sawa au kwa namna moja walikuwa wameyasahau. Jambo la kwanza tuliwakumbusha namna kanuni nne za umiliki wa silaha, ili katika utendaji wao wa kila siku waweze kuwa wanakumbuka ni vitu gani vya kuzingatia. Nyingine tuliwakumbusha pia kanuni au sheria za mlenga shabaha, ni vitu gani mtu afanye Ili aweze kulenga shabaha au kupata shabaha yake vizuri. Pia tumewakumbusha na kuwasisitiza usafishaji wa bunduki na utunzaji wake. Pia tumewakumbusha bunduki hizo matumizi yake sahihi ni yapi. Kwa mambo yote tuliyoyafundisha na kuwakumbusha wamiliki wa kampuni binafsi hapa wilaya ya Mbarali pamoja na wamiliki wa silaha binafsi, yote hayo tuliyowakumbusha, ikiwa watayafata na kuyatekeleza, maana yake itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu tutaepusha madhara kwanza kwa mtumiaji mwenyewe wa silaha, lakini pia tutapunguza madhara kama sio kumaliza kabisa kwa jamii.
Mimi naitwa Juma Ali Musira, ni mmiliki wa silaha kwa matumizi binafsi. Haya mafunzo yamekuwa ni mafunzo muhimu sana kwa sababu yametukumbusha namna ya kutumia silaha, namna ya kuhifadhi, kufanya usafi wa silaha ili tuweze kuwa na kitu ambacho kitafanya kazi wakati kinapohitajika. Kwa kweli mafunzo ya namna hii yangekuwa yanatokea mara kwa mara, ni muhimu sana kwa wamiliki wa silaha.
Mimi kwa majina naitwa Baraka Yohana Lengeke, ni mkuu wa ulinzi Kapunga Rice Project. Kwa mafunzo tuliyopata leo kupitia kwa RPC wa mkoa wetu wa Mbeya, kwa kweli yametupa elimu kubwa na tumejua jinsi ya kuiheshimu silaha na kutunza silaha.
Naitwa Abdalla Hamisi Mponji, natokea kampuni la ulinzi la Hosema Security. Kwa mafunzo haya niliyoyaona leo, nafikiri ni jambo ambalo mimi sikulitegemea, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mimi nimekuja kuviona hapa ni vigeni, hususan matumizi ya silaha na namna gani ya kushika silaha, pia na uzembe unaofanyika kwenye makampuni mengine ambayo hususan wanayotumia silaha. Mimi binafsi nafikiri jambo nitafikishia na wenzangu. Sisi kama makampuni kusaidiana na jeshi la polisi, tunaamini tutakwenda kushirikiana na wenzetu kuondoa changamoto zile za matumizi ya silaha.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kusafiri nami katika taarifa hii kuhusiana na silaha, na vile vile ni vyema na haki tukaweza kuendelea kupata elimu hii kwa kushirikishana, kushare taarifa hii katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii. Lakini usiache kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Kulike pia ndio mpango mzima. Lakini nikushukuru kwa kuendelea kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii. Mimi sina la ziada, bye bye.